Askari wao kutekeleza majukumu yao kwa kuziba na magogo kwenye barabara inayotoka kwenye eneo hilo na kupelekea askari hao ambao walikuwa na silaha aina ya AK47 walifyatua na kusababisha kifo kwa Grace Musa. Huyu ana umri wa miaka 4, ni mwanafunzi wa darasa la awali katika shule ya msingi Kalemela. Na pia risasi hizo zilipelekea majeruhi kwa Zengo Sandu Katemani, huyu ana umri wa miaka 27, ni mkulima na mkazi wa Mpanda Mlowoko, ambaye alijeruhiwa chini ya kitovu pamoja na katika mkono wa kushoto. Majeruhi huyu anaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya Kaliua, na mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na daktari na kueleza chanzo cha kifo ni kuvuja kwa damu kwa wingi, na baadaye ulikabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi. Jeshi la polisi linawashikilia watu 7, kati yao watatu wakiwa ni askari wa TFS na 4 ni mgambo, pamoja na silaha ambazo zilitumika kwenye tukio hilo kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Na tuangazie taarifa.